Hii movie yetu ya leo inaitwa Love Crush. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe hapo. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa yetu anaitwa Kenny, alikuwa anatembea zake barabarani anaelekea zake chuo. Sasa kuna hili gari hapa linatokea likiwa na spidi kinoma, likataka kumgonga Kenny. Kenny akakwepa. Akasema aisee, huyu anajielewa vizuri huyu. Mbona ina maana nione ama madharau, umeona? So akana analalamika, unajua lazima ukiwa maskini vitu vikikutokea umind kinoma. Basi unaambiwa moja kwa moja kawa amefika chuo na akawa anamwambia rafiki yake huyu kwamba hivi unajua Tina ameniletea dharau sana siku ya leo. Rafiki yake anasema kwa nini? Akasema nataka unigonga. Alafu alikuwa amedhamiria kabisa. Basi unaambiwa huyo rafiki yake akamwambia kwamba oya, achana naye bwana. Si unajua huyu demu anajifanya anajisikia sana kwamba kwa matajiri ana uwezo wa kufanya chochote. Akasema hapana isee, lazima mimi nimwambie kitu ambacho amenifanyia sio kizuri. Huyu rafiki yake ambaye anaitwa Michael akamwambia kwamba usifanye hicho kitu, umeona? Basi tunamuona Tina alikuwa na rafiki yake huku anaitwa Ifoma, alikuwa anapiga naye story. Akasema aisee, hapana, mimi lazima nikwambie kitu ambacho amenifanyia sijakipenda. Basi Michael akawa anamuona rafiki yake kwamba asiende, lakini jamaa akawa ameforce ameenda. Basi amefika hapo anamwambia Tina, kwa nini umenifanyia kitu ambacho umenifanyia siku ya leo? Tina akasema, wewe unaongea nini? Rafiki yake akasema anasema nini huyu? Akasema si unaona haoni hata aibu, anakuja kuongea na sisi na hadhi yake sio sisi kabisa. Unataka nini wewe? Umeona? Jamaa akasema kwamba kwa hiyo unajiona kama wewe ndo malaika sana kwenye hii campus hapa. Yaani unajiona wewe ndo mtu ambaye una thamani kubwa sana. Tina akasema ndio, ndo maana huwezi kuongea na mimi, yani hauna level ya kuongea na mimi. Angalia, mimi niko juu, wewe uko chini. Kwa hiyo tena mimi sipo juu hii, nipo haya, wewe uko chini kabisa. Basi huyu rafiki yake Ifoma anasema kweli, umsikii Tina anachokiongea ni uhalisia. Rafiki yake anamwambia, wewe mwanangu, tuondoke hapa, ni kudhalilishwa tu. Akasema yeye, mwambie rafiki yako aondoke naye kwa sababu kwanza hapa ananuka umaskini tu. Akasema yeye, haki ya Mungu kuna harufu ya umaskini. Wakawa wanacheka kinoma. Basi wakawa wamemwambia vitu vya ajabu sana mshikaji hapo, na jamaa akaona da, haina noma bwana, akawa ameondoka zake. Basi amerejea nyumbani leo, tunamuona yupo na babake hapo, amemsalimia vizuri na babake akamwambia vipi shuleni mambo yanaenda poa? Jamaa akasema yanaenda poa na wiki ijayo tuna mtihani, lakini unajua nini? Walimu wanasema kwamba ambaye hatolipa ada kwa wakati hawezi kufanya mtihani. Sasa kinanipa wasiwasi kwa sababu mpaka sasa hivi hatujalipa pesa yoyote kama ada. Basi babake anamwambia kwamba usijali, mimi kuna dili nalifuatilia mwanangu, likitiki, yani huu, tukipata hii contract nikisign, maisha yetu yanabadilika kabisa. Niombee tu kwa Mungu kwamba hii contract iweze kutiki. Basi jamaa yetu akasema sawa baba, nitakuombea. Muone, basi wakamalizana hivyo. Tunarejeshwa kwa kina Tina huku, huku ndo kwa kina Tina bwana, na Tina na mdogo wake huyu anaitwa Mary. Ni wakishua sana hawa watoto. Baba wao amekuja, hey daddy, daddy jamani umerejea. Hey, tumekumisi sana. Baba wao anasema nimewamisi pia mabinti zangu. Basi huyu mzee bwana ana pesa kinoma na hao ndo mabinti zake wawili. Basi amekaa hapo akasema, hey, kitu gani ambacho nimekimiss kutokea kwenu? Hem, niambieni mnataka nini? Muone, yani unaweza kaona the way anadekezwa. Basi Mary akasema leo Tina alikuwa anaongea na boyfriend wake. He? Tina akasema wewe sio boyfriend wangu, yule ni mwanaume mpuuzi ananifuatilia, mimi simpendagi. Baba akasema nani wewe, mniambieni kuhusiana na yeye. Akasema baba, hamna, ni mwanaume fulani mjinga mjinga tu ananifuatiliaga na mimi unajua na maneno ya shombo, kwa hiyo nilimtolea nje. Basi babake anasema kwamba huyu ni kijana gani? Naweza nikamshughulikia? Unaniruhusu nimshughulikie? Akasema hamna baba, tushamalizana naye. Muone. Basi baba akasema kwamba sawa, lakini mimi nimewafundisha muwe na maadili mazuri, msimdharau mtu yoyote, hata kama mna uwezo msiweze kabisa kumdharau mtu. Basi wakasema baba, tumekuelewa kwenye hilo. Akasema mimi naondoka ndani ya siku moja hii hapa, nadhani kama sio leo kesho naweza nikasafiri. Hem, niambieni mnataka kitu gani niwaletee kama zawadi. Basi Tina akasema baba, mimi nataka gari mpya, mimi nataka Range Rover baba, sasa hivi nataka nibadilishe gari bwana. Basi Mary akasema nataka simu mpya latest ya iPhone. Basi Tina akasema na mimi nataka hiyo hiyo latest pia. Wakasema wewe mbona unaniigiliza? Umeona? So akawa anaendelea kubishana hapo. Baba akasema ndawatimizia nikirejea kutokea safari. Basi huku upande wa pili namuona jamaa yetu Kenny ana mawazo kinoma kwa kitu ambacho amefanyiwa. Nakumbuka Kenny anampenda sana Tina, lakini Tina anadharau kwa sababu ni mtoto wa kishua na namuona Kenny kama ni maskini. Basi amekuja Michael hapa anamwambia, oya mzee, oya, jamaa yuko mbali kinoma mpaka namgusa, oya. He, jamaa anasema, niambie mwana, niambie Michael. Anasema mbona una mawazo sana, unawaza nini wewe? Akasema hamna mwanangu, maisha tu, si unajua. Basi jamaa yetu akamwambia kwamba usijipe stress kwa haya mambo ambayo yanatokea. Huyu mwanamke ana nyodo tu siku zote, kwa hiyo usijione kama wewe una hadhi ya chini sana. Jamaa yetu Kenny akasema, wewe mwanangu, mimi sikufichi, niko tayari kufanya chochote kile. Huu maskini nitadharaulika mpaka lini? Niko tayari kufanya kitu chochote sasa hivi nipate pesa na mimi niweze kujiweka katika hadhi ambayo watu wanaweza kaniona kama ni mtu wa maana. Angalia, siwezi kulipa hata school fees yangu. Basi Jamaa yake anamwambia usijali, kila kitu kina wakati mwanangu, usijifikirie ukaseme tunafanya chochote kwa ajili ya kupata pesa. Kuna watu wanajutia kwa hayo mambo ambayo unaongea wewe leo. Umeona? Basi akawa anampa moyo rafiki yake. Basi tunakuja kuona huku upande wa pili leo tunamuona Tina na Mary walikuwa wanapika zao hapo. Sasa ikawa imeita simu na babao kumbuka ameshaondoka. Basi anapokea simu hapa, anaambiwa kwamba wewe ndo Tina? Akasema ndio. Babako ni fulani? Ndio. Akasema aisee, yani pole sana kwa hizi taarifa, babako amefariki kwenye ajali. Basi unaambiwa alichoka hapo. Mary anasema nini? He, Tina akaanza kulia, baba unasema kweli? Mimi siamini, mnanidanganya. Mary anasema nini, mbona unanichanganya? Akasema baba amefariki. Amefariki na nini? Akasema ajali, wamepata ajali. Basi unaambiwa wakaanza kulia hapo, yani wamelia kinoma. So tunakuja kuona baadhi ya marafiki wamekuja hapa na baadhi ya ndugu, na wakaanza kuwapa moyo Tina pamoja na Mary kwa kuwa baba wao amefariki ghafla sana. Basi siku zikawa zimeanza kupita, na siku ya leo akawa amepigiwa simu na huyu jamaa anaitwa Beresta ambaye ni mwanasheria wao, na Beresta akasema anataka kuja kuwatembelea hapo nyumbani. Basi wakamwambia kwamba mbona ni haraka sana, kuna nini? Jamaa akasema anahitaji kuja kwa sababu kuna kitu muhimu sana. Kumbuka kwamba mwanasheria anakuja kwenye mambo kama vile kujua labda kama baba aliacha mirathi kwa watoto na vitu kama hivyo hapo. Basi leo jamaa yetu Beresta amekuja hapo, amepewa kinywaji akawa amekunywa vizuri, na Tina akamwambia kwamba Beresta, mimi najua labda kama ni mambo ya kuhusiana na mirathi, acha kwanza tupumzike. Baba yetu hata hajapumzika kaburini vizuri, tunaanza kuongelea mambo ya mali. Jamaa akasema nasikitika sana kuambia kwa sababu mnataka kujua hichi kitu sasa hivi. Kitu gani? Basi jamaa yetu akasema kwamba baba yenu alikuwa na mikopo kwenye benki na bahati mbaya bwana hakuweza kuirejesha kwa wakati, na kitu pekee ambacho alikiweka kama bond ni mali zake, ikiwemo hii nyumba, magari na kampuni pia. So hichi ni kitu ambacho kiliwashtua sana Tina pamoja na Mary. Unasemaje Beresta? Akasema ndio, ndio kitu ambacho kinaendelea, na benki wametoa siku moja tu kwa ajili ya nyie kuweza kuondoka kwenye hii nyumba. Hey, hichi ni kitu ambacho kiliwachanganya sana Tina na Mary. Basi unaambiwa leo walikuwa hawana jinsi, kwa sababu Beresta alisema hamna njia nyingine zaidi ya kuweza kuondoka hapo kwa sababu mtakuja kudhalilishwa. Basi wamekusanya vitu vyao na walikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka. Mary akawa analia kinoma. Basi Tina pia anasema usijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi wanajiuliza wataanza wapi maisha, kwa sababu walikuwa na pesa na hata ndugu zao pia walikuwa na wadharau kama walivyokuwa na mdharau Kenny tu. Basi Mary anasema dada, mimi sijui tunaenda kuishi vipi, baba ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Basi unaambiwa Tina anasema najua hilo, lakini tutajua tutafanya nini mbele kwa sababu Mungu atakuwa na sisi. Umeelewa? Basi wakawa wameondoka, wameenda kwa rafiki yao yule ambaye tulimuona mara ya kwanza Mtina, ambaye anaitwa Ifoma. So wameenda kwa Ifoma. Ifoma anasema kwamba msijali, mtakaa hapa kwangu na kila kitu kitakuwa sawa mpaka mtapopata dili zenu, mtaanza kutengeneza pesa. Basi unaambiwa Tina akawa amekubaliana na hicho kitu. Basi wakaendelea kuongea kama ndugu hapo kwamba usijali Mary, kila kitu kitakuwa sawa na tutaweza kufanikiwa pia. Muone. Basi Mary anasema hatuwezi kumrejesha baba. Akasema najua, lakini sasa tutafanyeje? Ndio kimeshatokea tena. Basi wakawa wanatiana moyo hapo kama unavyoona. Upande wa pili leo tutakuja kumuona Kenny alikuwa zake nyumbani anajisomea, mzee wake amerejea hapo nyumbani, anasema unasoma? Akasema ndio mzee, si unajua mitihani imekaribia. Basi babake amekaa hapo akasema imagine tumepata dili. He? Kenny akasema baba, acha unanitania. Akasema umepata dili. Akamkumbatia, unaambiwa. Akasema hamna, unanitania mzee, niambie kweli. Niambie umepata dili. Akasema tumepata dili na kila kitu kinaenda kubadilika mwanangu. Akasema a unanizingua baba. Akasema hamna, na kitu kingine unajua nini? Tunaenda kuhama kwenye nyumba. He? Akasema tunahama kwenye nyumba, tunaenda wapi? Akasema tunaenda kwenye nyumba mpya. Alafu jua nini? Mimi kazi zangu zitaenda kufanyika Abuja, kwa nitakuwa Abuja mara nyingi. Hiyo nyumba utakuwa naishi mwenyewe. Basi unaambiwa, he, jamaa yetu akasema hapana, unanizingua baba, unanizingua bana. Akasema hamna mwanangu kweli. Akasema sikiliza, msubiri baba. Usitaki kuniambia umeninunulia na gari. Mzee wake akasema sasa unakuja na nyumba alafu sijakuagizia gari. Nilikwambia hili dili ni kubwa. Kwa hata gari pia umepata. Basi unaambiwa jamaa akawa ameshangaa sana hapo. Akawa amefurahi kinoma, umeona? Basi huko upande wa pili unakuja kumuona leo Ifoma alikuwa anajiandaa zake. Tina anaingia anasema wewe unajiandaa usiku huu unaenda wapi? Basi Ifoma anasema naenda kazini. Unaenda kazini? Akasema ndio. Kazi gani sasa usiku huu hapa? Wewe uliniambia baba yako ni ana pesa sana na kila kitu anakuhudumia. Basi Ifoma akasema kwamba wewe ulikuwa unaamini hicho kitu. Wewe ulikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ili mimi niwe na urafiki na wewe lazima nijifanye na mimi ni tajiri. Lakini mimi sina haya maisha. Mimi niliachwa na wazazi wangu nikiwa na miaka 18. Natokea hapo nimeanza kujihudumia mwenyewe na nafanya kazi kama hii ambayo unaiona naenda kufanya. Huyu dada bwana anajiuza. So hizo pesa zote ambazo kwa anamuonyesha Tina kwamba yeye pia anazo, kumbe zilikuwa zinatokana na nini? Na kuuza mwili. Basi Tina anashangaa. Anasema kwa hiyo wewe hii nyumba unalipia kwa sababu unajiuza? Akasema ndio, na ndio maana nyie mnakaa hapa leo. Umeona? Kwa hiyo kama wewe unataka kujoin na mimi, basi join na mimi.
Basi Tina akasema we Mungu, yani aniepushie mbali ujinga unaoongea, asi siwezi kufanya hicho kitu mimi. Akawa amemshangaa rafiki yake kwa sababu hakutegemea kama Tina atakuwa na I mean Ifeoma atakuwa anajiuza. Basi leo Tina yupo zake chuo hapa na alikuwa hajakabidhi bado lile gari, so amekaza kwenye gari yake hapo. Jamaa yetu Kenny, maisha yamebadilika kumbuka. Basi leo amevaa amependeza, amekuja kumpatia hai Tina hapo. Tina anamwambia kwamba kwa hiyo wewe umeona ukiazima hivi vinguo, umezunguka campus nzima, umeona kama mimi ndo kuja kuongea na mimi kwa sababu hivi nguo ambavyo umeviazima. Kenny akasema kwa nini unaongea hivyo? Akasema ndio, mimi siongeagi na maskini bwana, wewe ondoka zako. Tina anajisahau kwamba maisha yake yamebadilika na anatakiwa awe nice kwa watu, lakini ameshajisahau. Jamaa yetu akasema nataka tu niongee na wewe. Akasema siwezi kuongea na maskini, mnanuka, hem toka. Umeona? Basi mshikaji wetu akawa ameondoka, na leo Tina anawadisia hapa Mary pamoja na Ifeoma kwamba yule mwanaume haachi kunigasi aisee. Yaani mimi namwambia hawezi kuwa na mimi. Ifeoma anasema anataka anakupenda. Akasema ananipenda nani? Mimi nipendwe na maskini? Mimi siwezi nikapendwa na maskini kama yule pale kichaa. Basi wenzio wanashangaa kuona anaongea maneno machafu sana kwa nani? Kwa jamaa yetu Kenny. Basi siku ikawa imeisha. Leo tunamuona Mary mdogo wake na Tina alikuwa analalamika tumbo linamuuma. Tina anasema nini mdogo wangu? Akasema dada, tumbo linaniuma sana, nipeleke hospitali. Akasema nakupeleka hospitali vipi wakati hatuna pesa? Akasema angekuwa baba angenipeleka hospitali, mimi naumwa tumbo aisee. Tina anasema vumilia basi, nakupatia dawa kidogo uvumilie, tumbo litaacha tu. Akasema hamna, ili tumbo linaniuma sana. Basi siku hiyo ikawa imeisha. Hii siku nyingine wanapiga zao story hapa. Kimasiara tu Mary ameamka anataka kwenda jikoni, tumbo likaanza kumuuma tena. Basi akaanza kulalamika, tumbo jamani, tumbo. Hapana leo hapana, nipelekeni hospitali, tumbo linaniuma sana. Amepelekwa hospitali, unaambiwa mambo yalikuwa makubwa sana. Daktari anasema kwamba figo yake ina matatizo na akichelewa inawezekana kabisa atapoteza maisha. He? Anasema nini? Akasema ndio mdogo wangu, vipi imekuwaje tena? Akasema ndio, ni urgent sana na inahitajika kama 5 million naira ili aweze kufanyia operation. Basi fanyeni hicho kitu. Umeona? Basi hey, mambo akawa ni tofauti kabisa kwa sababu ilihitajika pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu, yani afanyiwe operation na aweze kurekebishwa tatizo ambalo analo hapo. Basi unaambiwa akawa amechanganyikiwa, anamwambia Ifeoma, napata wapi hizo pesa? Ifeoma anasema pesa ni nyingi sana hizo ese, sijui hata unapata wapi, ila usijali. Basi wamekaa hapo wanawaza kinoma. Ameenda kumuona mdogo wake, anamuona mdogo wake amelala ajitambui pale. Ifeoma anasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa na Mungu atatusaidia. Akasema Ifeoma, tusijipe moyo. 5 million naira unaitoa wapi sasa hivi jamani? Umeona? Basi Ifeoma akasema mimi kuna jamaa namjua anaitwa seneta, maybe anaweza akatusaidia. Umeona? Basi kumjua huyo seneta ni nani tutamfahamu baadaye. Basi tunamuona Tina anajaribu kupiga simu kwa rafiki zake baadhi akiwaomba msaada. Basi kila rafiki yake anamwambia aisee, mimi sina pesa, aisee. Aisee, mimi sina pesa. Basi amekuja Ifeoma anasema vipi, umepata kitu? Akasema aisee, kila mtu anayempigia simu anasema hana pesa. Mimi nachanganyikiwa, nitafanya nini sasa? Basi unaambiwa Ifeoma akawa anamtia moyo rafiki yake na akawa amempatia idea. Basi unaambiwa Tina akawa ameenda kuuza zile nguo zake ambazo alikuwa analetewa na baba yake za ki doni, yani nguo za kitajiri kidogo. Basi amekuja kumuuzia mwanafunzi mmoja, anasema sasa mimi nakupa 30 K naira, sina hiyo 50 ambayo naitaka. Basi unaambiwa Tina anasema hizi ni nguo za designers, umeona, hizi ni nguo za gharama afu ni original, nipatie 50 kwa sababu dadangu anaumwa. Basi uje huyu demu akasema hem, ngoja nizione hizo nguo kwanza. Basi akawa ameziona akasema okay, kwa sababu umeniambia dada yako anaumwa, nitakupatia hiyo pesa unayohitaji. Akasema hata hivyo nauza hii simu pia kama unaweza ukanunua. Akasema mimi sina pesa ya simu aisee, nifungie nguo zangu nichukue. Basi unaona maisha yanaanza kuwa magumu mpaka Tina anataka kuuza mpaka simu yake ya mkononi. Basi akawa ameendelea na hiyo deal hapo, anauzauza nguo zake na watu wananunua kama hivyo. Na siku ya leo tunakuja kumuona jamaa yetu Ken amemfuata rafiki yake Michael, anamwambia oya mwanangu, hebu angalia. Akamwonyesha funguo ya gari. Michael anasema wa nini? Akasema na gari mzee. Wakakumbatiana, naambia he, anasema gari umetoa wapi? Anasema wewe mzee wangu dili silitiki. Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni funguo ya nini? Anamwambia rafiki yake. Basi mzee wake, rafiki yake anamzuka pia, anasema wewe mzee, funguo ya gari. Akasema mzee, sasa hivi hatutembei. Basi anasema mwanangu unanizingua. Akasema nikuzingue nini? Kwa sasa hivi Tina unampata? Akasema Tina wa nini? Hebu angalia hii ni funguo ya nini? Hii ni funguo ya gari mzee. Sina haja mimi ya kuongea na mwanamke wa kipuuzi kama Tina. Basi wakawa na tambiana hapo na anasema haya, umefanya assignment yako? Akasema assignment ya nini wewe? Twende tukaoshe gari bwana. What are you talking about? Basi wakawa wameenda ku enjoy kwa pamoja. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Mary bado amelala, mambo yalikuwa ni mabaya sana, na tunamuona Tina pamoja na Ifeoma bado wamekaa hapo hospitali. Wanajiuliza wanafanyeje sasa wapataje hizo pesa. Basi Ifeoma kumbuka yeye anajiuza. Basi akawa amemwambia kwamba mimi nataka nikutambulishe kwa mtu uweze kufanya kitu ili uweze kupata pesa, unaniona mimi malaya. Basi sawa, mimi sina msaada mwingine. Akawa ameondoka.
Anashawishiwa kwamba aende kujiuza ili aweze kupata pesa kwa ajili ya mdogo wake, na hapa anasema kwamba mdogo wangu, kama mimi naenda kujiuza leo, basi najiuza kwa sababu yako, sina njia nyingine, nisamee sana. Basi akawa amemfuata leo Ifeoma na wakawa wamempigia jamaa anaitwa Seneta. Sasa bahati mbaya Seneta apokei simu. Akasema ese Seneta apokei simu. Akasema apokei simu? Akasema ndio, ila kuna plan B. Akasema plan B gani sasa? Akasema plan B inabidi tukasimame pembezoni mwa barabara tujiuze. He? Akasema hapana ese. Akasema ndio. Kwani hii shida ni ya nani? Si ni ya kwako? Mimi nakusaidia kama rafiki yako tu. Sasa utaamua wewe uende, yani ujizalilishe kama unavyosema hii ni kazi ya kujizalilisha, ama uweze kupokea msiba. Basi akawa amemwambia hicho kitu ambacho kinaumiza sana by the way. Ni bora uwe na majuto ama ni bora uweze kufanya kitu ambacho kitashusha utu wako, sawa, lakini utamsaidia ndugu yako. So tunamwona Tina alikuwa na choice zaidi ya kusema kwamba nafanya hivi kwa sababu ya mdogo wangu tu. Basi moja kwa moja wameenda pembezoni mwa barabara, tunaona wamekaa kama malaya wanajiuza hapo. Basi ilikaa limepita gari la kwanza na ili gari likarudi nyuma. Basi unaambiwa Ifeoma akawa ameenda kuchangamkia mteja. Ghafla anashangaa ni Kenny, akawa ameshtuka. He? Na Kenny akasema Ifeoma. Basi unaambiwa Ifeoma akarudi nyuma. Akasema mimi niitie binti wa pili, niitie binti wa pili. Ifeoma akawa amemuita nani? Amemuita Tina. Akasema unaitwa kule na mteja, nenda. Akasema nani? Mimi? Akasema ndio, nenda, umepata bahati. Basi anakuja kuchungulia hapa, anamuona ni nani? Ni Kenny. He? Mpaka akawa ameogopa. Kenny? Akasema njoo njoo, unaenda wapi? Rudi. Umeona? Akawa amemfuata Ifeoma. Ifeoma akamwambia no, nenda, labda ana pesa. Basi akasema wewe, njoo, unaenda wapi? Basi kumbuka kwamba Kenny alikuwa analetewa dharau sana na huyu binti, basi naye imefika sasa zamu yake. Basi akamwambia ingia kwenye gari. Basi jamaa yetu akaanza kucheka kinoma. Akasema wewe unajiuza pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo zile mbwembwe zote majigambo unasema una pesa kwenu, kumbe unajiuzaga. Akasema huwezi kuelewa, huwezi kuelewa kitu ambacho kinaendelea. Akasema hamna, nikuelewe nini? Siwezi nikakuelewa, pia unajiuza. Basi poa, haina noma, hem tuenzetu nyumbani. Basi moja kwa moja ameenda nyumbani, akamwambia lala kitandani hapo. Muona, kumbuka huyu mwanamke alikuwa anampenda na alikuwa anamtongoza, lakini anamletea dharau kinoma. Basi leo analetewa dharau mwanamke. Yaani hii imekuwa ni vice versa unaambiwa. Basi unaambiwa Tina amekaa hapo, alikuwa anaona aibu kinoma. Jamaa yetu ameenda ameoga na moja kwa moja kumuonyesha dharau akawa amelala. Yaani hata kumsogelea huyu mwanamke alikuwa hataki. Tina akawa anajiuliza huyu jamaa sasa ana nia gani na mimi? Mbona amelala? Mbona hafanyi mapenzi na mimi? Akawa amelala zake mshikaji mpaka pamekucha. Asubuhi jamaa ameamka hapo, akamwamsha kwa mbwembwe Tina. Oya, amka. Tina ameamka. Akasema haya, ondoka. Tina akasema niondoke? Akasema ndio, ondoka. Akasema hujanilipa. Akasema nikulipe kwa nini? Sijafanya chochote na wewe. Akasema lakini umelala na mimi hapa, ulisema utanilipa. Akasema ndio, ningekulipa kama ningelala na wewe. Sijalala na wewe, umelala tu mwenyewe hapa. Kwa hiyo ondoka. Basi Tina akasema aisee, hapana, aisee. Kwa nini unanifanyia hivi? Jamaa akasema kwamba si ukajiuze kama unavyojiuza siku zote. Akasema unadhani mimi nafanya hivi napenda? Akasema babangu amefariki kwenye ajali, alafu mdogo wangu anaumwa, yupo hospitali na inahitajika pesa. Sina njia nyingine, mali zake zote zimetaifishwa. Sasa nimeona ni njia sahihi ya kutengeneza pesa japokuwa sijapenda. Akasema nisamee, sikujua ya mambo. Akasema najua, lakini kwa nini unanijaji hivyo? Akasema inahitajika shilingi ngapi kwani? Akasema inahitajika kama 5 million naira. Jamaa akasema siwezi nikakupatia hiyo pesa, lakini naweza nikaongea na baba yangu akausaidia. Basi unaambia Tina akasema kweli unaweza kuongea na babako? Jamaa akasema sikuahidi, lakini nimesema naweza nikajaribu, kwa hiyo subiri. Basi amekuja hospitali huko anamkuta Ifeoma. Ifeoma anasema vipi, mambo yameendaje? Akasema huwezi kuamini, yule jamaa hajalala hata na mimi. Akasema hajalala na wewe? Sasa hajakupa pesa? Akasema amenipa pesa ambayo tulikubaliana, lakini hajalala na mimi. Akasema kwa nini amefanya hivyo? Akasema sijajua alikuwa na mshangao ama amenidharau ama kitu gani. Basi akamwambia pia ameniahidi kwamba ataongea na babake anisaidie hiyo pesa kwa ajili ya mdogo wangu afanyiwe operation. Akasema kweli? Akasema ndio. He, imekuwaje? Kwani Ken ametoa wapi pesa? Si tunamjua ni maskini yule. Akasema hata mwenyewe nashangaa, unatakiwa kuona maisha ya Ken yamebadilika. Ana jumba zuri, ana gari zuri. Akasema ile gari ni ya kwake? Akasema ndio ni ya kwake. Sijui amepata wapi hii pesa ise. Yaani nimejifunza makubwa sana kwenye haya maisha. Basi unaambiwa siku zikawa zinaendelea kusonga mbele na Kenny akawa amemuita leo Tina, anasema kwamba nilikuwa nahitaji sana mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo kama unasema unahitaji kufanya kazi, karibu sana, lakini kumbuka utakuwa unaniita saa, usiniite tena Kenny, anza na saa Kenny. Akasema sawa Kenny, nitafanya hivyo. Akasema hujasema saa. Akasema sawa saa Kenny. Akasema hata hivyo utakuwa unatakiwa ukae hapa siku 5, afu utakuwa unaondoka Jumamosi na Jumapili. Akasema mimi na mgonjwa. Akasema sasa kama unataka kazi fanya hivyo, kama hutaki kazi basi acha. Na malipo ya hii kazi ni kwamba kwa sababu aliweza kumsaidia mdogo wake Kupatiwa ile 5 million naira kwa ajili ya operation. Basi Tina alisema kwamba atafanya kazi kwa mshikaji kama house girl bila kulipwa mpaka hilo deni litapokamilika. Sasa sijui ni lifetime inakuwaje. Jamaa akasema kwamba kuanzia sasa hivi utakuwa unafanya kazi na mimi na nataka nikwambie tu 5 million naira ishaingia hapa, kwa hiyo mdogo wako ataenda kufanya operation. Akawa amefurahi amemshika, unaambiwa jamaa yetu mpaka akajifuta aliposhikwa pale, yani kama vile anamdharau dem. Dem akasema huyu jamaa anafuta leo mimi I say au nanuka. So anaonyeshwa tu kwamba maisha siku zote hutaki kumdharau mtu, umeona? Basi unaambiwa kweli Mary ameshafanyiwa operation na leo amerejeshwa nyumbani kwa kina Ifoma pale. Basi ameambiwa kwamba mdogo wangu utakuwa unakaa hapa na Ifoma atakusaidia, mimi naenda kufanya kazi kwa Kenny. He? Akasema Kenny? Yule Kenny alikuwa anakupenda? Akasema ndio. Yani sijui hata maisha yanakuaje, lakini Kenny leo anaweza kuniajiri mimi. Yani mimi mwenyewe siamini, lakini inabidi tu ukubali kwa sababu ameniambia natakiwa nikae huko siku 5 nzima. Kwa hiyo nitakuwa nakuja kusalimia Jumamosi na Jumapili, na unaweza ukanipigia pia simu ukipata matatizo. Basi Mary mwenyewe akashangaa kwamba yule Kenny ndo amekuwa tajiri. Ase, haya mambo kweli yamebadilika. Basi unaambiwa leo huko ajui hata kupika Tina, alikuwa anapikiwa, si alikuwa mshua bwana. Basi unaambiwa anaangalia the way ya kuandaa chakula YouTube, ajui hata maskini wanavyoandaa chakula. Basi anaangalia mafunzo kutokea YouTube hapo, anapika chakula cha ovyo. Jamaa yetu anakula anasema ni upumbavu gani sasa umepika? Chakula kina chumvi, kina pilipili kama hivi. I say mimi siwezi nikala hichi chakula. Tina anasema mbona nimepika vizuri, nimeangalia YouTube. Jamaa akasema umeangalia YouTube. Sasa nani anapika au wanaofundisha YouTube ni wanajua kupika, kujifunza kupitia YouTube. Wewe ni mpuzi? Basi unaambiwa akaambiwa akapike upya hicho chakula. Umeona? So mateso akaanza kama hivi. Sasa leo alikuwa anafanya zake usafi hapa, jamaa amekuja akasema pole sana Tina, umechoka? Akasema ndio. Akasema nikupe maji? Akasema ndio, ningependa kunywa maji. Jamaa akafungua, anataka kumpa. Tina anataka kupokea, jamaa akamwaga chini. He? Akasema boss, kwa nini unafanya hivyo sasa? Akasema amna, ngoja nikuonyeshe kitu. Akaenda akachukua matambi, unaambiwa amekuja hapo, akawa ameanza kuyakatakata na yatupa chini kwenye yale maji. Basi anaarusha. Ola! Wa! Tina anasema jamani unafanya nini hivi? Jamaa anasema la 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 la, fanya usafi bwana. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa maisha aliyokuwa anapitia Tina hapa alikuwa ni zaidi ya kero. Basi unaambiwa jamaa yetu leo amekuja na nguo, anasema Tina ulifua hizi nguo? Akasema ndio nilifua. Akasema ulipulizia perfume chupa nzima nini? Akasema hamna, nilifua nikazipulizia perfume. Akasema ndo kitu unachokijua kupulizia perfume tu, si ndio? Basi hizi nguo mimi naona kama vile sio safi, kwa hiyo naomba kanifulie upya. Tina anasema nimefua hizo nguo. Jamaa anasema lakini mimi naziona chafu, kwa kanifulie. Basi unaambiwa maisha kaa yanaendelea kama hivi. Leo anasugua sufuria huku jamaa anakuja anamuonea huruma kinoma, anasema hivi wewe unajua hata kusugua sufuria kweli? Maana naona kama vile maisha uliokulia ni maisha ya kimayai sana. Yaani anamwambia maneno ya kero ili tu dada huyu ajisikie vibaya na aone kwamba alivyokuwa anamfanyia Ken kitambo ndo vile ambavyo inajifeel, yani una feel kwenye moyo ukifanyiwa na mtu. Leo amekuja huko amemaliza kazi amekaa anasema finally ngoja nilale sasa. Jamaa yetu anaingia hapa anasema oya nasikia njaa. He? Anasema wewe umetoka kula sasa hivi? Akasema ndio lakini nasikia njaa, naomba kanipikie chakula kizuri sana. Muone akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa Tina alikuwa anataka kupumzika lakini akaamka tena kwenda jikoni, akaanza kuandaa chakula. Na leo alikuwa anaandaa chakula bila kujifunza YouTube. Basi ameleta chakula hapo, amempakulia mshikaji. Jamaa akaanza kula, akasema chakula gani hichi? Akasema kula ni kizuri, utaamini. Jamaa akasema okay, hem ngoja nitesti. Ameanza kuonja, unaambiwa kwanza ni kaukau kishenzi, jamaa anatafuna yani anaumia meno. He? Akanasikilizia, anasema unaona ni kizuri. Jamaa akasema ni kizuri. Msikiliza. Na wewe onja kidogo. Tina akaanza kuonja. Basi unaambiwa ameweka tu mdomoni, akaanza kusikia yani chakula kibaya kina chumvi. Akasema kwa akasema vipi ni kizuri? Akasema sio kizuri. Akasema hamna ni kizuri. Meza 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 ni kitamu. Si umesema kitamu wewe? Kunywa. Basi Tina akasema hapana, hii chakula ni kibaya, akakitoa akakipeleka jikoni. Basi haya ndio maisha yalivyokuwa yanaendelea hapa. Na siku ya leo unaambiwa Tina kama amemfuata Kenny hapo. Kenny akasema unaingia kwenye chumba changu bila kugonga hodi. Akasema mjieleze unataka nini? Tina akasema naomba leo niende chuo kwa sababu na kipindi chuo. Jamaa akasema haina noma. Akasema unaweza ukanipatia lift kwenye gari yako kwa sababu na wewe unaenda chuo. Jamaa akasema mimi kwenye gari yangu ukae wewe? Maskini wa kutupwa. Ase siwezi. Yaani gari yangu si utanukisha gari yangu sasa. Hapana ase mimi siwezi nikakupatia lift, samahani. Basi unaambiwa Tina alikuwa ana njia. Basi leo tunakuja kumuona Ifoma amepigiwa simu na yule seneta ambaye ndo bosi sasa ambaye wananunuaga hawa dada. Huyu seneta anasema kwamba anahitaji binti fulani hivi ambaye ni mbichi, ambaye ni bikira ili aweze kulala naye.
Basi Ifoma anasema usijali bosi, nitakutafutia binti ambaye ni bikira. Wewe si unajua tena pesa yako ndio inaongeaga. Basi unaambiwa kama amefikiria hapo, ghafla akagundua kwamba hapa ndani kuna Mary na Mary hajawahi kutana na mwanaume yote. Akasema he, dada yake sasa waga apendagi ya mambo. Mary lazima nimuingize kwenye hili deal tupige pesa ndefu sana. Basi unaambiwa moja kwa moja huku upande wa pili wamemaliza vipindi chuoni na jamaa yetu Ken alikuwa anarejea nyumbani. Amekuja Tina anasema, Ken, unaelekea nyumbani? Nipatie lifti basi. Maana unaelekea nyumbani na mimi naelekea nyumbani. Akasema kwa gari gani? Gari langu hili? Hapana bwana. Unaona una haja ya kukaa gari. Akasema nipatie Ken lift. Sina hata pesa ya kutembea, ya kupanda gari. Hapa ni hamna hamna natembea. Jamaa akasema hata hivyo jua kali. Akasema ndio jua kali. Akasema ya, lakini sikiliza, gari yangu sio ya misaada, yani gari yangu ni ya kwangu peke yangu, kwa hiyo sio ya misaada. Kwa hiyo tafuta njia nyingine ya kuja nyumbani. Na kitu kingine ufike nyumbani kabla yangu. Basi unaambiwa jamaa kama ameondoka. Tina anasema mama yangu, sasa nitafanya kitu gani mimi? Akawa amefanya njia nyingine na amefika nyumbani anaosha zake vyombo hapo. Ghafla anapigiwa simu, alikuwa ni Mary mdogo wake. Mary anamwambia kwamba dada, nimeambiwa na Ifoma kwamba eti natakiwa niende kwa jamaa yake mmoja anataka kuninunua. Basi unaambiwa Tina alivyosikia hivyo akachanganyikiwa, akasema msubiri nakuja sasa hivi. Moja kwa moja ameenda nyumbani akamkumbatia mdogo wake akasema umesemaje? Akasema ndio, Ifoma amesema eti anataka kaniuze kwa sababu huyu jamaa anataka mwanamke bikira, atamlipa pesa nyingi. Akasema huyu ana kichaa. Em, ngoja nikamtafute huko alipo. Akamfuata rafiki yake akasema Ifoma, hivi una akili vizuri wewe? Kwa hiyo umeona mimi sitaki hiyo mambo, umeanza kumuingiza mdogo wangu, si ndio? Ifoma anasema kwa hiyo mnataka mkae kwenye nyumba yangu bure, amlipi chochote. Akasema kwa hiyo wewe ulikuwa una si ungesema toka mwanzo. Ifoma anasema niwaambie kwani nyinyi si watu wazima mnajielewa? Mimi naweza kawalea nyinyi. Hamtaki kitu. Mimi nimekusaidia wewe kama rafiki yangu nikajua una akili kumbe huna. Akasema wewe ni kichaa. Sasa sikiliza. Kama haya ndo mambo ambayo unayafanyaga na unategemea na sisi tufanye, mimi naondoka na mdogo wangu. Akasema sawa, na kuanzia leo urafiki wetu uishe. Basi unaambiwa kweli, Ifoma akasema ondokeni, hata hivyo siwataki. Basi unaambiwa kweli, Mary akaanza kuchukuliwa na Tina akasema twende kwa Ken, tutajua huko kwa atakavyotupokea. Basi ameenda kwa Ken. Ken kachukia akasema kwa hiyo wewe mimi nimekuhifadhi na wewe umemleta ndugu yako hapa, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe pia chukua mabegi yako na uondoke. Basi unaambiwa Tina akaanza kuomba msamaha. Naomba unisamee Ken, sina pa kwenda. Mimi wewe ndo pekee ambaye unaweza kunisaidia sasa hivi. Sina ndugu, sina rafiki. Naenda wapi na mdogo wangu na sisi ni watoto wa kike? Tutaenda kuishi wapi? Jamaa yetu akasema kwamba mimi sina cha kuwasaidia, mpaka Mary anapiga magoti. Tusaidie Ken, tusaidie, samahani sana. Msamee dada yangu kwa vitu alivyokufanyia mwanzo. Basi unaambiwa Tina naomba msamaha sana. Anasema kama nilikosea sana mwanzo, nimejifunza, naomba unisamee. Jamaa yetu akasema hamna, chukueni mabegi yenu muondoke. Basi unaambiwa Tina akasema haya sawa, tafanyeje sasa mdogo wangu tuondoke, sina njia nyingine ya kuweza kufanyaje, kuweza kumuomba huyu jamaa msamaha kwa sababu ameshaweka moyoni. Tuondoke, tutalala tu mitaani huko, tukibakwa sawa. Wanataka kuondoka, jamaa yetu anasema kwamba hebu acheni mabegi haya, muonyeshe mdogo wako chumba cha wageni. Basi wakawa wamemshukuru sana, muone jamaa yetu akawa ameondoka. Basi huku moja kwa moja tunamuona Mary anasema kwamba dada, huyu jamaa hajapenda kabisa sisi kukaa hapa. Muone tutafanya kitu gani sasa? Tina anasema kwamba mambo yote yatakuwa sawa, usijali. Basi leo huku tunamuona Tina yupo jikoni analia peke yake, anajutia mambo yote ambayo ameyafanyaga kitambo hiyo kwa Kenny, kwa sababu leo hii asingekuwa anatritiwa hivi. Muone basi Kenny amekuja hapa anamkuta Tina analia. Akamwambia unalia nini wewe? Muone akasema hamna, mimi silii. Akasema nakuona unalia. Akasema Kenny, najisikia vibaya sana, nimemkumbuka babangu. Naona haya mambo yote napitia kwa sababu babangu hayupo. Basi jamaa yetu akamkumbatia hapa, akamwonea huruma siku ya leo na akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi leo tunamuona Tina ameandaa zake chakula hapo kwa ajili ya Kenny. Jamaa yetu anawaigi kula sana. Sasa amemwekea chakula kama ameondoka. Amerejea baadaye anashangaa Kenny akukila kile chakula. Akasema ah, huyu jamaa yetu anazingatiaga muda, leo mbona hajaja kula hichi chakula vipi? Akawa amemfuata chumbani kwake. Anamkuta Kenny amelala yuko hoi. Kenny anamwambia najisikia vibaya sana, naomba unichukulie simu yangu ili umpigie daktari wangu. Basi akawa amepiga simu kwa daktari ili daktari aweze kuja. Basi unaambiwa baadaye kweli daktari akawa amekuja na akawa ametoa maagizo kwamba anatakiwa apewe dawa kwa kiasi fulani, lakini pia aweze kula kwa wakati. Basi ameondoka daktari na Tina akasema kwamba unajisikiaje sasa hivi? Jamaa yetu akasema najisikia vibaya. Akasema lakini sijisikii vibaya tu kwa ajili naumwa. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nilikufanyia kwa sababu hukustahili kufanyiwa vile. Tina akasema hapana, ulinifundisha kitu kwa sababu mimi pia nilikufanyia hivyo mwanzo. Jamaa yetu akasema najua, lakini najua hujajisikia vizuri siku hizi kwa sababu yangu mimi. Tina akasema hamna shida, nimekusamehe. Muone basi jamaa yetu akasema sawa, kila kitu kitakuwa sawa na sitaweza kukutreat kama nilivyokuwa nakutreat zamani. Basi maisha yakaanza kuwa ni mapya kabisa, na tunamuona Tina anamletea chakula mshikaji, anamletea dawa, anasema kunywa dawa. Jamaa anasema mimi sipendi madawa bwana. Akasema kunywa dawa, huna njia nyingine ya kunywa dawa.
Na kusimamia hapa mpaka unywe hizi dawa. Basi unaona maisha kana yanaendelea, jamaa anapewa dawa yake hapo, mambo yanakuwa mazuri kama hivyo. Wakawa wanaishi kwa furaha na amani sasa hivi. Basi siku zikawa zimeenda na siku ya leo wamekaa hapa wakawa wanaangalia zao movie kwa pamoja na enjoy. Sasa ghafla, huyu jamaa wetu alikuwa anampenda Tina bwana. Basi leo akawa amejikuta wamecheza cheza kwa pamoja hapo, akamkisi Tina. Basi Tina akawa ameshangaa sana ba hichi kitu kutokea. Mshikaji pia akawa ameshangaa kwa sababu hakutegemea hichi kitu. Basi wakawa wanazuga wote. Basi unaambiwa usiku huu jamaa yetu akamfuata Tina na akamwambia kwamba inabidi tuongee kitu ambacho kimetokea leo. Tina akasema sasa siwezi, naogopa. Naogopa, sijui hata naogopa nini. Jamaa yetu akakaa hapo akasema sikiliza Tina, itakuwa ni uongo kama hujui kama mimi nakupenda. Tina akasema najua, lakini mimi sijawahi kuwa na boyfriend na mimi muda wote nilikuwa na baba yangu tu. Sijawahi kabisa kuletewa mapenzi na mtu mwingine zaidi ya baba yangu. Akasema naelewa. Akasema ndio maana kila kitu ambacho nilikuwa nakufanyia wewe nilikuwa naona ni sawa. Nilikuwa nahisi kama baba yangu ndo anastahili kunipenda mimi. Jamaa yetu akasema nakuelewa, lakini jua mimi nakupenda na niko tayari kuwa boyfriend wako wa kwanza kabisa. Basi Tina akasema kwamba kweli? Akasema ndio. Basi jamaa yetu akamkiss tena na akamwambia kwamba nakutoa date. Tina alikuwa hajui hata date ni nini kutoka na mwanaume, umeona? Basi maisha yakawa yanaendelea na leo wanapika kwa pamoja hapa, maisha yakawa ni mazuri, wanakula. Basi siku zikawa zinasonga mbele. Leo jamaa yetu anamtoa Tina date na Tina alikuwa hajui hata hiyo date ni nini, lakini ndio hivyo tena amepewa offer, kwa hiyo inabidi tu akubali. Basi wakati umetoka baadaye wamerejea, babake na Ken akawa amerejea kwenye nyumba hapa. Ken alikuwa hajui babake ametokea Abuja, amerudi Lagos. Akasema baba, akasema Ken. Akasema umerudi saa ngapi? Akasema nimerudi sio muda mrefu na nimeona nije kusurprise. Akasema I say. Akasema baba, hawa ndo wale mabinti ambao nilikwambia wana shida. Yule Mary alikuwa anafanyiwa operation kwa sababu ya figo yake ilikuwa ina shida, na huyu ni dada yake anaitwa Tina. Akasema ndo hawa. Basi sawa. Basi jamaa akawaambia kwamba Mary na Tina pandisheni juu, mimi niongee na babangu. Basi babake akawa anamuuliza mshikaji kwamba unakaa nao hapa? Jamaa yetu akasema ndio. Akasema hichi sio kitu kizuri. Akasema kwa nini baba? Akasema nahisi wanatakiwa kuhamia kwenye nyumba yangu mpya. Akasema nyumba yako mpya vipi? Nyumba ipi baba? Mbona unanichanganya na wewe? Akasema yeah, nimefanya dili na nilivyokuwa Abuja kuna nyumba ilitumwa na benki, wakasema kwamba ni nyumba ambayo inauzwa na mimi nikaona sio mbaya ninunue tuongeze miradi. Basi unaambiwa Ken akamkumbatia baba akasema baba unanitania? Akasema sasa hawa mabinti inabidi waweze kukaa pale. Akasema baba hawana muda wa kuweza, hawana pesa kuweza kulipa kodi. Akasema wakae bure. Sasa mimi napata mafanikio ya nini? Ukipata mafanikio lazima pia usaidie wengine. Akasema sasa ngoja nikawaambie hii habari. Amepandisha huku juu, tunamuona Mary anamwambia dada yake kwamba unaona babake hajapenda sisi kuwa hapa. Anaonekana kama anataka kutufukuza. Basi Tina anasema usijali, tutapokea yote ambayo atatuambia. Jamaa yetu ameingia hapa na akamwambia kwamba babangu hajapenda nyinyi kuwepo hapa. Basi wakawa wanaangaliana kwamba walichokuwa nafikiria ndo kile kile. Akasema kwa hiyo vipi, anataka tuondoke? Jamaa akasema ya, anataka muondoke muhamie kwenye nyumba mpya. Akasema nyumba mpya tulipe kodi? Akasema hamlipi kodi, mnakaa bure, ni nyumba yetu. He? Wakawa wameshangaa, wakakumbatiana. Aisee, hapana, haiwezekani. Wakawa wamemkumbatia Ken, akasema aisee, tunashukuru sana. Yuko wapi? Yuko sebuleni. Akasema ndio. Sasa alikuwa hajawaambia kwamba bado kwamba baba yao pia amewasamehe ile milioni 5 naira ambayo alitakiwa kulipa, lakini amefanya kama vile msaada tu. Basi wamekuja kumkumbatia huko, baba aisee, tunashukuru sana na tunakushukuru, yani Mungu akuongezee sana kwa ulipotoa. Basi huyu mzee akasema kwamba haina shida, binadamu tunatakiwa tujaliane na tuishi kwa upendo. Kwa hiyo usiwahi kumdharau mtu wala kuchukulia mtu vibaya, umeelewa? Sasa haya ni kama mafunzo kwa Tina kwa sababu yeye ndo alikuwa na tabia hiyo ya kipuuzi. Basi unaambiwa siku ya leo amewaleta kwenye nyumba. Sasa cha ajabu ni kwamba ni nyumba yao ile ya zamani. Wamefika hapo wakaanza kujisikia vibaya sana. Akasema wewe, hii nyumba nimenunua kutokea kwenye benki na mnaweza mkaishi hapa bila kulipa kodi mpaka mtapojiweza. Basi wakasema kwamba hii ni nyumba yetu, ndio nyumba yetu ambayo tumepokonywa na benki, ilikuwa ni ya babangu. Basi jamaa akasema oh, samahani sana, sikujua hicho kitu. Lakini sikiliza, mnaweza mkakaa hapa kwa sababu hamlipi kodi. Mkipata pesa yenu mnaweza mkainunua, na kwa sababu najua hii nyumba ina kumbukumbu nyingi sana za kwenu, kwa hiyo mnaweza mkakaa nayo ikawa ya kwenu mkiwa mmepata pesa na mkanirejeshea. Basi unaambiwa wakawa wamefurahi sana, wakamshukuru sana huyu mzee. Basi maisha kama yameanza mapya kabisa. Ken leo anatembea na Tina na anamwambia kwamba Tina, sijai kuambia hichi kitu na maybe nilikwambia lakini ulikuwa kwenye hali ya chuki na mimi, lakini leo nataka nikwambie ukweli kwamba wewe ni mrembo sana. Basi Tina kana jisikia huzuni sana baada ya kuambiwa hivyo kwa sababu alimfanyia mabaya sana Ken. Akasema nisamee kwa yote niliyokuwahi kufanyia. Jamaa akasema hamna, mimi nishasahau hayo kwa sababu nakupenda sana wewe na nipo tayari kuanzisha maisha na wewe.
Wakawa wamekumbatiana hapo na maisha yakawa yameanza mapya, na leo mpaka chuo anaenda pamoja, anashikana mikono. Wakati mwanzo huyu Tina alikuwa anajiona yeye ndo boss lady unaambiwa, lakini sasa hivi jamaa yetu Kenny ndo alikuwa ndo kila kitu kwenye maisha ya Tina. So na hisi kwenye maisha umeshajifunza kwamba hutaki kumdharau mtu na siku yoyote maisha yanaweza kubadilika. Kwa hiyo niambie kwenye comment section umejifunza nini wewe kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Lil CK, usisahau kusubscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.